Tatu. Penati hiyo ya kwanza,
Anakwenda kucheza ile
Dickson Job anaweka mpira kambani.
Dickson Job anakwenda kuandika goli penalti ya kwanza upande wa Dickson Job, akitafsiri kwamba mpira ni kitu pia wakati wake upande wa timu Kibwana Shomari anakwenda kupiga penalti ya kwanza ni Mukoko Tonombe, fundi wa boli.
Mpira wa kwanza anaweka kambani Dickson Job. Hiyo ni penati ya kwanza, Dickson Job akiibuka na ushindi. Mukoko Tonombe, fundi wa mpira, mchezaji wa zamani wa Young Africa, kaenda kupiga penati hiyo.
Ngoja tuone
Mukoko Tonombe, 1 2 3, Mukoko
Tonombe weka wazuri, weka jujuju matata kwelikweli, ile shida Kumi.
1-1. Huyo ni Mukoko Tonombe, nyota wa zamani wa Young Africa, akiwa ameenda kupiga penati kwa upande wa Kibwana Shomari akisawazisha bao.
Matokeo ni 1-1, penalti 1-1.
Sasa ni Mukoko Tonombe, lakini kwa sasa ni Saidi Hamisi Ndemla anaenda kupiga penati kwa upande wa timu ya Dickson Job.
Dakika 20 Team wamepiga moja na wamepata, halikadhalika timu Kibwana wamepiga moja na wamepata.
Saidi Hamisi Ndemla na Hussein Masalanga, itakuwaje? Tazama penati hizo zinaenda kupigwa.
Wanakwenda kupiga penalti ya pili sasa. Team
Saidi Hamisi Ndemla na Hussein Masalanga, nani kufunga na nani kuokoa? Ni penati hizo,
Said Ndemla,
mikwaju ya penati inaenda kupigwa sasa.
penalti ya pili upande wa Dickson Job,
Saidi Ndemla akifunga inakuwa ni 2-1. Saidi Hamisi Ndemla anaweka kambani, nyota wa zamani wa Simba Sports Club akifanya vizuri kwa misimu mingi sana, lakini kwa sasa anakipiga JKT Tanzania
weka wavuni. Said Ndemla anakwenda kuweka goli la pili, ni penalti ya pili.
ambaye iko chini ya Ahmed Ali, mwalimu wa zamani wa JKT Tanzania.
Masalanga akiiona hii, na awamu hii sasa ni wakati wa kumi kwenda kusimama golini.
Lakini sasa mpigaji mwingine,
Penalti ya pili upande wa timu Kibwana Shomari.
penati enda kupigwa na jezi nambari 13 mgongoni, Obrey Chora Chirwa, nyota wa zamani wa Young Africa pia, Obrey Chora Chirwa na Hussein Masalanga.
Ngoja tuone, weka wavuni.
Chirwa, bonge la penati.
Leo kazi ni nzito kwelikweli.
Bakari Nondo Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, midadi imempanda.
Kumi jua ni kama anaeleza kumi.
Huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa Young Africa na Max Nzengeli mpia, midadi imewapanda baada ya kufanya kazi nzuri zaidi.
Sikiliza bwana mdogo, hizi shughuli zina wenyewe. Masalanga sasa anakwenda golini, golikipa wa timu Kibwana Shomari
Max Nzengeli mpia anawaambia namna ya kudash na kupiga penati. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Tugeukie penati zinaenda kupigwa tena.
anakwenda kupiga penalti ya tatu hii. Upande wa timu Job ni Ali Mayai Tembele.
Ali Mayai Tembele ambaye kwa sasa anawania kiti cha urais katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Ngoja tuone. Hey.
Ali Mayai Tembele anadash bonge la penati, anafunga.
Ali Mayai anaweka wavuni. Hey, kumbe vipo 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 vipo.
Ali Mayai Tembele anafunga mkwaju wa penati katika mchezo huu wa Dickson Job dhidi ya timu ya Kibwana Shomari, na yeye akiwa anacheza timu ya Dickson Job.
Ali Mayai anawakumbusha zile shughuli zake za zamani, bado zinaendelea.
Ali Mayai Tembele anafunga bao, lakini anaenda kupiga penati
Masalanga alishindwa kuona Tumaini, sasa anakwenda golini.
kwa upande wa Dickson Job. Tepsi Evans yule, kama macho yangu yatakaa sawa na kupiga penati.
Ni Evans kutoka kikosi cha timu Kibwana, timu Bugatti.
Tepsi Evans ndio Tepsi Evans kutoka timu ya Kibwana Shomari ndio kupiga penati.
Ngoja tuone.
Sikiliza penati ya Tepsi Evans, fundi wa mpira, nyota aliyetoka katika majeraha akiwa na kikosi chake cha Azam FC. Tepsi Evans, bonge la penati.
Evans weka mwamba, weka mwambani.
Mmoja kati ya wachezaji ambao watumia mguu wa kushoto vizuri sana. Tepsi Evans anafunga bao vizuri kweli kweli, hakuna aliyekosa.
Hey, leo shughuli ni nzito kwelikweli, magolikipa wanauzwa, wanauzwa kwa bei nafuu.
Penati zote zimewekwa ndani. Penati. Haji Manara Bugatti, Haji Manara El Bugatti anashangilia kile ambacho timu yake imekipata.
Tumeona baada ya mikwaju ya penalti kutoa
Haji Manara ndo kocha wa timu akiwepo hapa anafuatilia kile ambacho wanafanya vijana wake, hakuna aliyekosa. Mkunga Mkeyenge pia na yeye yupo. Hii ndio wape tabasamu watu wa mpira wapo katika tukio hili.
huyu anaitwa Super Kiwele Ujuro anakwenda kupiga penalti
Bugatti El Bugatti, Haji Manara pia yuko hapa akifuatilia.
ya nne upande wa timu Job.
Sikiliza hiyo,
Super Kiwele
amedaka Hussein Masalanga. Mwangalie Haji Manara anavyofurahia. Tazama kile ambacho amekifanya Hussein Masalanga.
anakwenda kudaka penalti ya Super Kiwele Ujuro.
Kabla ya penati amemuita, kabla ya penati alimuita Masalanga. Bila shaka kuna namna ambavyo amefanya.
Hey, ngoja tuone sasa, ngoja tuone sasa, ni zamu ya Masalanga Mauya.
El Bugatti, Haji Manara, Haji Manara anashangilia kweli kweli, vijana wake wakiwa wamefanikiwa kufanya save ya penati ya kwanza.
Hapa ndo watumiaji wengi wana kelele wala mbwembwe.
Haya, penati inaenda kupigwa.
Mtoto mtoto ya kwake ni nepi, ya mkubwa ya kwake ni pesa.
Penati ya Zawadi Mauya anaenda kupiga penati kwa upande wa Kibwana Shomari.
Zawadi Mauya upande wa timu Kibwana.
Zawadi Mauya anakosa penati. Namna gani Zawadi Mauya?
Kisha tena
Haji Manara anasikitika.
wa timu Job aruka sarakasi
Nyota wake amekosa penati. Mwangalie James Tupatupa, kocha wa timu ya Dickson Job, James Tupatupa naye yumo uwanjani humu.
Head Malema assistant Job Job
Heka heka ni kubwa.
Nyama ni mbichi.
Makocha wote wana mbwembwe.
Wewe uogopi? Ngoja tuone.
Nakwambia hapa ni hatari. Hapa ni CCM Jamhuri. Hapa ni CCM Jamhuri. Bila shaka hii ngoma ngumu hii. Wachezaji wa kikosi cha Kibwana Shomari wakishauriana.
Upande wa huyu anaitwa Issa Job anakwenda kupiga mkwaju wa penalty.
Haya, Nsa Job mchezaji wa zamani wa vilabu vya Kariakoo akiendelea kupiga penati yake hapa.
Ni penalty hatari, wacha tuone sasa.
Nsa Job fullback ya kulia, sikiliza hiyo. Nsa Job 1 2 3, Job naweka mpira kambani.
Wewe Issa Job
Nsa Job
nzuri kwelikweli,
anafunga penati kwa upande wa Dickson Job.
golikipa
Hussein Masalanga alipotea.
Masalanga
Hussein Masalanga alipotea.
anashindwa kuipata, na sasa ni zamu ya timu Kibwana Shomari, timu Sunday Sunday Manara
Haji Manara bado akijaribu kuangalia vijana wake watafanya nini hapa.
upande wa timu Kibwana Shomari amenyanyuka kijana bwana mdogo hatari kwelikweli, Lada Chasambi.
Timu ya Kibwana Shomari kamata mpira ni
Ni
Saidi Hamisi, ni Hassan Dilunga yule HD. Hassan Dilunga amekamata timu Kibwana Shomari. Mtazame James Tupatupa, mwangalie James Tupatupa nahodha na captain
Kimetoka tena, nini kimetokea?
na
Hatujajua tunaendelea ama tumeishia hapa.
nini kinaeleweka? Nini haikieleweki? Mpira umeisha au hujaisha bado?
Hali ya sitofahamu.
Na